Mimi naitwa Mchungaji Biagazi wa Ufufuo na Uzima. Ni kweli tunao notice ya mwezi mmoja ya kuhakikisha kwamba eneo ambalo ni hifadhi ya barabara tunaliacha, na hifadhi ya barabara ni mita 90 kuanzia katikati ya barabara hadi huku mita 90 na upande ule mwingine mita 90. Kwa hiyo bahati nzuri wale walipokuwa wanakuja kuweka zile alama zao, walipofika hapa na mahandisi, mafundi na baadhi ya watu wa kanisani walikuwepo, basi tukawaambia wapime mita 90 zinapoishia. Kwa hiyo wakapima mita 90 zilipoishia, wakaweka alama, wakasema basi nyewe mnaweza kuanza mkabomoa upande huu na upande huu mkauacha kwa ajili ya hifadhi ya barabara. Sasa sisi baada ya hapo tukaona basi tujipange kwa ajili ya kuachia eneo la barabara ili shughuli nyingine ambazo ni mpango wa maendeleo ya serikali uweze kuendelea. Afu vile vile sisi tuendelee kuendelea na eneo letu vizuri. Kwa kile kipande chote ambacho ni cha barabara na tukaongeza ndani kidogo, chote tumekiondoa, na ile eneo linabaki basi tunaimarisha tu pale pamabaki tunapaimarisha ili nyumba ya Bwana iendelee kufanya kazi yake ya kutoa huduma za kiroho. Baada ya kuondoa kile kipande cha kwanza, kulikuwa na kipande kikubwa sana nadhani mlikuwa mnakiona tukaanzia barabarani. Basi kile kinachobaki tunakiimarisha, tunaimarisha, tunaweka mkanda ili kwamba nyumba iendelee kuwa imara.
Na zoezi mmeanza lini na mnatarajia mtamaliza lini?
Au hii bomo tumeshamaliza. Tumeshamaliza kipande tayari. Kinachobaki sasa ni kushusha tu hizi nguzo na kumalizia malizia ambazo ni ndani ya wiki hili tunatarajia kwamba eneo tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. Askofu Gwajima alitangaza Jumapili kwamba basi tutabomoa kile kipande cha barabara tukiache, halafu kipande kingine cha kanisani kwetu kiendelee kubaki kama vile wale watu wa TANROADS wale walivyoweka alama zao za mwisho wa barabara ya kwao. Kwa hiyo pale walipoweka alama basi tukaishia hapo hapo na tukabomoa kile kipande chote na tena tukaongeza na kingine kidogo ili kwamba kuwa safe zaidi. Kuna kipande kama mnavyoona ambacho watu walikuwa wanakaa, kitakuwa kimepungua, ingawa ni kipande kimepungua, lakini ndio lazima athari ziwepo. Unaona, lazima athari ziwepo namna hiyo. Kinabomolewa kile, alafu basi kile kinachobaki kinaimarishwa, basi watu wanaendelea shughuli nyingine.